Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 6. Simulizi inaitwa Kamata au Ua, mtunzi ni CK Patrick. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni sehemu ya 5. Ilikuwa ni pale ambapo Jamari Hassan Mkeka alikuwa amefanikiwa kupatikana na Papi Gosugosu akamuua kabisa kikatili. Ilikuwa ni mara baada ya kuelezwa ukweli wote na yule mwanamke aliyekuwa naye wa kuitwa Liliani kwamba Flash ilikuwa kwa Sultani Jabiri ambaye yuko hapa katika garden ya Usa Garden. Lakini pia Leoni ambaye ni mkurugenzi wa SNSA hapa Arusha alikuwa amefariki dunia. Ilikuwa ni mara baada ya kuamua kuwaokoa wenzake kwa kushambuliwa na risasi zote yeye ambazo zilikuwa zinapigwa kuelekea kwao. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa? Karibu sana tuweze kuendelea na simulizi yetu nzuri inaitwa Kamata au Ua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Guys, ni wakati wa kuikamilisha misheni yetu sasa. Kama alivyosema tu Lilian kwamba watoto wako hapa Usa Garden na vile vile flash tunayotafuta iko hapa kwa Sultani. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu, lakini ghafla wote waligeuka mara baada ya milio ya risasi kusikika. Laleni chini wote, laleni chini. Leoni alipiga kelele akiwarukia Gosugosu pamoja na Agai. Aliwaangusha chini wote. Milio ya risasi ilikuwa inazidi kusikika zaidi. Agai akatamba kwa tumbo na kwenda nyuma ya sofa ambalo hili lilikuwa ndani ya chumba hiki cha walinzi. Alichungulia kwa nje, aliona kwamba kulikuwa na jamaa wawili walikuwa na bunduki karibia na ile nyumba ya walinzi. Hakupoteza muda Agai. Kwa kutumia bastola yake iliyofungwa kiwambo cha kuzuia sauti, aliwadungua mmoja baada ya mwingine na mara ghafla kulikuwa kimya. Gosugosu, Agai alikuwa anaita vile. Ilikuwa ni mara baada ya kuhakikisha kwamba kote kulikuwa salama. Gosugosu alikuwa amelaliwa na Leoni. Aliposikia sauti ya Agai akiwa anamuita, akamsukuma Leoni, ndipo sasa alipogundua kwamba Leoni hakuwa na uhai tena. Alikuwa amepigwa risasi nyingi kweli kweli kwa kuwalinda wao. Gosugosu alijaribu kuinuka na akahisi maumivu makali katika mguu wake wa kushoto. Alikuwa amepigwa risasi mguuni. Leoni, Leoni. Agai alikuwa anamuita vile Leoni, lakini Leoni hakuwa na uhai, maskini ya Mungu. Alikuwa na matundu mengi kweli kweli ya risasi katika mwili wake. Agai alipiga chini kwa hasira kweli kweli. Nisaidie kunyanyuka Agai, wamenipiga risasi katika mguu wa kushoto. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu. Agai akamsaidia Gosugosu kusimama na kumuingiza katika gari lao. Sikiliza Agai, kwa sasa tumeshapata majawabu kabisa kwamba magaidi wako hapa. Yule mwanamke aligonga ukuta makusudi kabisa ili kusudi wenzao wasikie kishindo kile na wafuatilie kujua kuna kitu gani. Ile milio ya risasi kutoka kwa wale jamaa tayari imetuma taarifa kwa wenzao kwamba wamevamiwa. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kabisa tusiweze kuwapata wale wasichana. Hatuwezi kupambana na wajamaa sisi peke yetu. Lazima tupate msaada wa jeshi la polisi. Alikuwa anazungumza pale Pape Gosugosu. Alitulia kidogo na kisha alimpatia simu Agai kusudi ampigie Ruby kwa minajili ya kuwatuma jeshi la polisi waje haraka sana katika eneo hili la tukio ili kusudi kuwadhibiti wale magaidi na kuwakomboa watoto walioshikiliwa mateka. Halo Gosugosu, Ruby aliita vile mara baada ya kupokea simu ile. Ruby, ni mimi Agai hapa. Alizungumza pale Agai na Ruby alishtuka kweli kweli. Agai, vipi Gosugosu yuko wapi? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Ni dhahiri shahiri kabisa kwamba hofu ilikuwa imemtanda ghafla. Ruby, tunahitaji msaada mkubwa sana wa jeshi la polisi hapa. Tayari tumekwisha fahamu mahali walipo magaidi na watoto waliowateka ni wapi. Haraka sana vikosi vinatakiwa kufika hapa Usa Garden, ndiko waliko magaidi na watoto wote waliowateka. Alikuwa anazungumza pale Agai. Ruby alisikika alikuwa anatoa maelekezo kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu kuwasiliana na polisi haraka sana ili kusudi waweze kufika mara moja mahali pale ambapo alikuwa ameelekezwa. Agai, tunafanya mawasiliano na jeshi la polisi. Watafika hapo muda sio mrefu. Gosugosu yuko wapi kwani? Na flash mmefanikiwa kuipata?
Ruby alikuwa anauliza pale maswali mfululizo, lakini kabla hata Agai hajajibu kitu, ukasikika mlio wa risasi. Haraka sana akaupeleka mkono wake ilipo bastora, lakini kabla hata hajaitoa bastora akamwona jamaa mmoja alikuwa anaanguka chini. Gosugosu ambaye alikuwa kwenye gari alisimama nje ya mlango na huku alikuwa na bastora iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Aliweza kumfumua gaidi kwa risasi mara tu alipojitokeza. Agai akampatia simu Gosugosu ili kusudi azungumze na Ruby. Yeye akawafuata wale magaidi ambao walikuwa wamewaua. Hello Ruby. Kama alivyokuelekeza Agai tu, tunahitaji msaada mkubwa sana tena kwa haraka sana. Tunakabiliana na magaidi hapa. Wamemuua leo ni mkuu wa SNSA hapa Arusha. Mimi nimepigwa risasi mbili za mguuni. Mbaya zaidi watu wote katika ofisi ya SNSA pale Arusha wameuawa. Na hiyo ni kwa mujibu wa mmoja kati ya magaidi ambaye tumemhoji. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Ruby alishtuka kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Lakini vipi kuhusu flash Gosugosu, mmefanikiwa kuipata ama? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Hapana Ruby, hatujafanikiwa kuipata bado. Inasemekana kwamba ipo kwa Sultani ambaye yuko ndani ya moja kati ya majengo ya hapa Usa Garden. Gosugosu alikuwa anajibu vile. Mmezipata wapi sasa taarifa hizo Gosugosu? Tulimhoji kwa kibano kikali sana mmoja kati ya magaidi, ndio akatueleza hayo yote ambayo nimekueleza. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu na kisha alinyamaza mara baada ya mlio wa ndege kusikika. Ilikuwa inapita chini sana ndege hiyo. Ilikuwa ni ishara kwamba ilikuwa inatoka katika kiwanja kidogo ambacho kilikuwa katika eneo hilo. Alo Gosugosu, unanisikia? Ruby alikuwa anaita vile kupitia simu. Ruby, tutazungumza baadaye kidogo. Waelekezi askari polisi wafike haraka sana katika maeneo haya. Alizungumza vile Papi Gosugosu na kukata simu. Agai akarejea na huku alikuwa amembeba Lilian begani. Alikuwa anajaribu kutoroka lakini ameshindwa. Nimemkuta vichakani akiwa hajiwezi kabisa. Alizungumza pale Agai na kisha kumwingiza Lilian katika gari lao. Agai, ile ndege iliyopaa muda mfupi uliopita imenipatia wasiwasi mkubwa sana. Inawezekana magaidi watakuwa wameshatoroka. Inawezekana polisi wakachelewa kufika hapa na tutawapoteza wa jamaa. Na shauri tuende sisi wenyewe tukaanze mashambulizi huko. Tuhakikishe kwamba tunaipata flash ambayo tunahitaji. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Lakini Gosugosu, unajua kabisa kwamba ni hatari sana kwenda huko sisi wawili tu, kwa sababu hatujui kabisa magaidi wako wangapi na wamejihami vipi. Na isitoshe tayari umeshaumia mguuni Gosugosu. Alikuwa anazungumza vile Agai. Usijali kabisa kuhusu mimi Agai. Mimi ni mwanajeshi. Hii sio mara yangu ya kwanza kupigwa risasi. Naomba kamba ngumu ama hata waya. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa, Agai akamletea kamba, akafunga mahali ambako alikuwa amepigwa risasi. Naomba kisu. Alizungumza vile Gosugosu. Unataka kufanya kitu gani tena Gosugosu? Naomba kisu Agai, tafadhali. Gosugosu alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kusisitiza. Agai alifungua simu katika gari lao na kisha alitoa sanduku la huduma ya kwanza. Gosugosu huku akiwa anang'ata meno kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata, alipasua mahali ambako alikuwa amepigwa risasi bila hata kuwa na ganzi. Agai alikuwa anaendelea kumshangaa tu. Gosugosu alikuwa anagugumia kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapata. Akamtaka Agai kugandamiza ule mguu wake. Akaingiza vidole viwili mahali ambako alikuwa amepasua na kisha kuisaka risasi huko ndani. Alifanikiwa kuipata na kisha aliitoa. Gosugosu aligugumia kwa maumivu makali kweli kweli aliyokuwa anayapata. Alianguka katika kiti. Gosugosu, unajua kabisa kwamba hiki ambacho umekifanya ni kitu cha hatari sana. Hebu subiri kwanza msaada basi unakuja sasa hivi hapa. Agai alikuwa anazungumza vile. Hatuna muda wote wa kupoteza hapa Agai. Funga hilo jeraha haraka sana tuendelee na kazi. Alizungumza vile Papi Gosugosu na huku alikuwa amefumba macho kwa maumivu. Agai akamwagia dawa katika hilo jeraha na kisha akalifunga vizuri kuzuia damu isiendelee kutoka. Kusema kweli kabisa sijawahi kukutana na mtu wa aina kama hii katika maisha yangu yote. Yaani mtu anajichana mwenyewe na kisha anajiingiza vidole kwenye donda na kutoa risasi mwenyewe kabisa bila kuwa na ganzi. Alikuwa anawaza vile Agai na huku alikuwa anamalizia kufunga jeraha la Gosugosu. Bado risasi moja imebaki. Alizungumza vile Gosugosu. Lakini sasa Gosugosu, Agai alikuwa anazungumza vile kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli.
Agai, fanya kama ambavyo nimekuelekeza. Alikuwa anafoka vile Gosugosu. Ni kweli kabisa, Agai akaushika barabara mguu wake. Gosugosu alishika kisu na kisha kupasua mahali ambako alikuwa amepigwa risasi ya pili. Alifanya kama vile ambavyo alikuwa amefanya mara ya kwanza na kutoa ile risasi. Jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli kama alikuwa amemwagiwa ndoo ya maji ya moto. Nashukuru sana, nilipata mafunzo magumu sana msituni, kwa sababu mambo kama haya hayawezekani kabisa kufanywa na mtu ambaye hajapitia mafunzo. Sisi tulikuwa tunafanya na mapambano yanasonga mbele. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Gosugosu. Mwili wote ulikuwa katika maumivu makali kweli kweli. Alichukua chupa ya dawa ya kutuliza maumivu, alitoa vidonge kadhaa na kisha alitafuna. Agai, tunahitaji kwenda. Hatujui kabisa muda gani watafika hapa polisi. Na wajamaa tayari wamekwisha jua wamevamiwa. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Alifungua sehemu ya kuhifadhia silaha ndani ya hilo gari na kisha alichukua bunduki. Agai aliwasha gari na kisha alielekea ndani zaidi. Kuna uwanja wa ndege karibia na hapa. Kwa hivyo tunatakiwa tukadhibiti kabisa eneo hilo ili kusudi wasiweze kuondoka. Nafikiri pale panapowaka taa nyingi ndio watakuwa ni uwanja wa ndege ule. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu na kisha akamwelekeza Agai azime gari. Kuna kitu gani tena Gosugosu? Agai alikuwa anauliza vile swali. Ghafla mbele yao walitokea watu wanne wakiwa na silaha. Wakaanza kumimina risasi katika gari lake na Gosugosu. Kilichowasaidia ni magari yote yaliyokuwa yanatumiwa na SNSA yalikuwa yawezi kabisa kupenya risasi. Gosugosu alifungua sanduku la silaha na kisha kutoa mabomu mawili ya kutupa kwa mkono na kisha alifunua sehemu ya juu ya gari. Agai, nilinde mara moja, alizungumza pale Gosugosu. Agai alifungua mlango kidogo na kisha alitoa mkono. Aliachia risasi na kuwalazimu wale jamaa kutulia kwa muda. Kwa sasa hiyo ndio ilikuwa ni nafasi kwa Gosugosu. Alisimama kwa kutumia mguu mmoja kwenye kiti na kupitia ile sehemu ya juu ya gari akarusha mabomu yale ya kutupa kwa mkono na kuwasambaratisha kabisa wale jamaa wote wanne. Tutembee sasa kwa mguu mpaka pale uwanjani, alizungumza pale Papi Gosugosu. Gosugosu, niachie mimi kwanza nitangulie, wewe utakuja na gari nyuma. Tunatakiwa kulilinda sana hili sanduku letu, alikuwa anazungumza pale Agai. Alichukua bunduki na kisha kushuka kwenye gari. Alianza kutembea kwa tahadhari kweli kweli kuelekea mahali ambako kulikuwa kuna waka taa nyingi. Kama walivyokuwa wamehisi tu. Ni kweli kabisa mahali pale kulikuwa na uwanja wa ndege mdogo uliokuwa umezungushiwa uzio wa wavu. Agai alikata uzio. Alipenya kabisa mpaka ndani ya uwanja, karibia na jengo moja lililokuwa humo ndani, akaiona ndege moja iliyokuwa imeegeshwa. Taa ndani zilikuwa zinawaka. Nje kulikuwa na wasichana wachache waliovaa sare za shule, na huku watu wanne waliokuwa na bunduki walikuwa wanawahimiza kupanda haraka haraka ndani ya ndege. Injini za ndege tayari zilikuwa zimewashwa. Ilikuwa na ashiria wazi kabisa kwamba muda wowote kuanzia sasa ndege ingeweza kuondoka. Gosugosu alikuwa sahihi kabisa kwamba hatuwezi kuwasubiria polisi wafike kutoa msaada, kwa sababu hajama inaonyesha wazi kabisa kwamba wanaondoka. Nimepata wazo hapa, alikuwa anawaza pale Agai, na huku alikuwa anaizinga bunduki yake akamlenga mmoja kati ya wale jamaa waliokuwa wanasimamia wasichana kuingia ndani ya ndege. Alianguka chini pale pale. Bunduki ile haikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti, kwa hivyo sauti ilisikika na kuwastua. Watu waligeuka. Agai akatumia vizuri kabisa nafasi hiyo na kuanza kuangusha mmoja baada ya mwingine. Alibaki gaidi mmoja tu. Alipanda ngazi haraka haraka kuingia ndani ya ndege. Agai alikimbia mbio kuelekea kwenye ile ndege. Alipoikaribia akaona magaidi zaidi ya 6 walikuwa wanatoka ndani ya jengo na walikuwa wanakimbia kuelekea kule iliko ndege. Mkononi walikuwa na bunduki. Agai aliacha risasi kadhaa, lakini wale magaidi waliendelea tu kumwelekezea mashambulizi yeye. Akaruka na kisha kujificha nyuma ya ngazi ya ndege. Ghafla likatokea gari moja kwa kasi kubwa kweli kweli na kisha kufunga breki za ghafla, na kisha sehemu ya juu ya gari ikafunuliwa. Akajitokeza mtu na huku alikuwa na bunduki kubwa. Alianza kuwamiminia risasi magaidi wale wote waliokuwa wanamfuata Agai. Asante sana Gosugosu, alizungumza pale Agai. Lakini alishtuka kweli kweli mara baada ya kuziona ngazi za ndege zilikuwa zinapanda taratibu. Ilikuwa ni ishara kwamba mlango ulikuwa unafungwa.
Agai akaruka kama mshale na kisha kuingia ndani ya ndege. Mlango ukafungwa na huko ndege tayari ilikuwa imeshaanza kuondoka. Agai alipoingia kwenye ndege alipigwa na kitu kizito kwa nyuma ya kichwa. Fahamu zikampotea pale pale. Muda ule ule pia magari ya polisi ndiyo yalikuwa yanawasili pale uwanjani, na huku yalikuwa yamejaza askari polisi. Walianza kuikimbiza hiyo ndege kwa lengo la kuitungua kwa namna yoyote ili hakuna kusimamisha ndege. Tunaendelea na safari. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya magaidi waliokuwemo mle ndani ya ndege. Alikuwa anawaambia hivyo marubani wake. Ndege ilikuwa inaongeza kasi taratibu na kisha kuanza kupaa, na huku akiwa anachechemea miguu yake. Gosugosu alishuka kwenye gari na kuwakimbilia askari polisi akiwataka wasishambulie ile ndege kwa sababu ndani kulikuwa na wasichana wengine. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, ambaye huyu alikuwa anaongoza operesheni ile, aliwataka askari wake kuiacha ndege iondoke. Alizungumza na mkuu wa jeshi la polisi na kumjulisha juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Magaidi wote waliokutwa pale uwanjani waliuawa na jumla ya wasichana 40 waliokolewa. Gosugosu alifuata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha akamwomba wazungumze pembeni kidogo mara moja. Magaidi ni hawa watu waliopatikana ama kuna wengine wamehifadhiwa sehemu nyingine? Alikuwa anauliza pale swali Papi Gosugosu. Tuliofanikiwa kuwaua ni hawa wachache tu, lakini upekuzi unaendelea hivi sasa kubaini kama kuna wengine wamejificha au la. Alikuwa anajibu vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa. Tumechelewa. Kuna ndege nyingine ilikuwa imeondoka mwanzo kabla hii haijaondoka. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba viongozi wao walikuwa wameshaondoka na ndege ya kwanza. Alikuwa anazungumza vile bwana Papi Gosugosu. Lakini tayari zimetuma ndege za kivita mbili hivi sasa zinaifuatilia ile ndege ambayo imeondoka na magaidi kujua inakuelekea ni wapi. Alizungumza vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, na punde alitokea askari na kisha kumweleza tayari kuna mwanafunzi mmoja anaweza kuzungumza. Waliongozana na Papi Gosugosu kuelekea katika chumba ambacho yupo binti huyo. Walianza kumhoji maswali. Binti akawaeleza kisa chote tangu alivyotekwa mpaka walivyofikishwa mahali hapo. Na wanasema kwamba mlikuwa 70. Wengine wako wapi? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Wengine wamechukuliwa na ndege. Kwanza waliwachukua wenzetu 8, wakachagua watoto wa viongozi akiwemo mtoto wa rais wakaondoka nao. Na mara baada ya muda wakaja kuwachukua tena wengine 20 wakaondoka nao. Alikuwa anazungumza vile msichana huyu ambaye alikuwa ameokolewa. Walisema wanawapeleka wapi? Hamkusikia chochote ambacho walikuwa wanazungumza? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiarabu ambayo sisi hatukuwa tunaelewa. Alikuwa anajibu vile huyu msichana. Simu ya bwana Papi Gosugosu ilikuwa inaita. Mpigaji alikuwa ni Ruby. Alitoka nje kwa ajili ya kupokea simu hiyo. Halo? Gosugosu alizungumza vile. Gosugosu, poleni sana, tumepata taarifa muda mfupi uliopita kutokea kwa rais kwamba mission imekamilika na watoto 40 wameokolewa. Ruby alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa Ruby, tumefanikiwa kuwakomboa watoto 40. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tumechelewa. Viongozi wa magaidi wote wamefanikiwa kutoroka. Wameondoka na watoto 28, kwa hivyo bado mission inaendelea. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ameniambia kwamba tayari ndege za kivita mbili zinaifuata hiyo ndege ya magaidi ili kusudi kujua inaelekea wapi. Mission tutaikamilisha mara baada ya kuwapata watoto wote kutoka mikononi mwa magaidi. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Sawa Gosugosu, lakini sasa vipi wewe, hali yako unaendeleaje? Nilitoa zile risasi mbili mguuni. Ulifanya kitu gani unasema? Ruby alishangaa kweli kweli mara baada ya Gosugosu kusema kwamba alitoa risasi zile kwenye miguu. Usishangae Ruby, nilijitoa mwenyewe kabisa risasi zote kwenye mguu. Gosugosu, najua kabisa kwamba umefanya kitu cha hatari sana. Tafadhali sana wahi kwa daktari akuangalie huo mguu. Usijali kabisa Ruby, mambo kama haya tumezoea kabisa kuyafanya wakati tunaishi msituni. Lakini kuna jambo jingine kubwa sana limetokea hapa Ruby. Jambo gani tena Gosugosu? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Gosugosu akamweleza kila kitu kuhusiana na Agai. Agai amefanya kitu cha hatari sana kusema ukweli Gosugosu. Ya, ni kweli kabisa Ruby. Nafikiri lengo lake lilikuwa ni kuisimamisha ile ndege.
Lakini sijui kabisa ni kitu gani ambacho kilitokea. Ndege imepaa na kuondoka. Kwa hivyo kwa sasa tuna kazi ya kuwatafuta hao watoto pamoja na Agai. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu na kisha alinyamaza mara baada ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha kutoka ndani ya kile chumba. Ruby, sasa nitakupiga simu baadaye kidogo. Kwa sasa kuna kazi ya kufanya hapa. Alizungumza vile Papi Gosugosu na kisha kukata simu. Akamfuata kamanda wa jeshi la polisi mkoa, akamweleza wazi kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye huyu alikuwa anashirikiana na magaidi yumo katika gari lake, alikuwa anahitaji matibabu ya haraka sana kwa sababu bado SNSA walikuwa wanahitaji kuendelea kumhoji. Ni kweli kabisa Liliani alitolewa upesi kutoka kwenye gari la Gosugosu na kuingizwa katika gari la wagonjwa, likaondoka kwa kasi kubwa kweli kweli kumwahisha hospitali, na huku askari walikuwa wanamsindikiza. Simu ya Gosugosu ilianza kuita tena. Alitazama namba ambayo ilikuwa anapiga na kisha kuelekea kwenye gari lake na kupokea simu hiyo. Halo, alizungumza pale Papi Gosugosu. Gosugosu, naamini kabisa kwamba uko peke yako kwa sasa. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya upande wa pili ambayo Gosugosu alitambua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Matayo. Ndio, niko peke yangu, unaendeleaje? Niko vizuri kabisa Gosugosu. Nimepata taarifa kwamba magaidi wamedhibitiwa na mateka wote wamekombolewa, sio? Ndio, ni kweli kabisa Matayo. Tumefanikiwa kuwakomboa mateka wote na vile vile tumefanikiwa kuwakomboa watoto zaidi ya 40 waliokuwa wametekwa na magaidi. Kazi nzuri sana Gosugosu. Na vipi kuhusu Fabrice Kayembe? Mmefanikiwa kumkomboa pia? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Na ni kweli kabisa Matayo, tulifanikiwa kumpata Fabrice Kayembe, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tumempoteza dakika za mwisho kabisa. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Aliendelea kumweleza Matayo kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka kuuawa kwa Fabrice Kayembe pale katika hospitali ya Mount Meru. Kwa hivyo utanisamehe sana Matayo kusema kweli kwa hiki ambacho kimetokea. Hata hivyo tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu. Hatukutarajia kabisa kama tungempoteza Fabrice katika dakika za mwisho kabisa kama hivyo. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Sawa, basi usijali Gosugosu. Mambo kama haya huwa yanatokea tu mara kwa mara, lakini huu sio mwisho. Bado tuna kazi ya kufanya. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sawa, na kusikiliza Matayo. Kwanza kabisa nahitaji hilo sanduku jeusi litunzwe kwa gharama yoyote ile, bwana Gosugosu. Lihifadhiwe sehemu salama kabisa, lisitoke katika mikono yako na asifahamu mtu yoyote kama wewe ndio unalo. Lakini pili, kuanzia sasa msifanye mashirikiano yoyote na SNSA. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Kuna kitu gani ndani ya sanduku kwani Matayo? Ni sanduku la muhimu sana Gosugosu. Na tena tafadhali sana lihifadhi vizuri kama ambavyo nakuomba. Lakini kama hiyo haitoshi, asijue mtu yoyote mahali lilipo ni wapi. Kesho hakikisha unafika nalo Dar es Salaam. Nitakupatia maelekezo mengine zaidi utakapokuwa Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza vile Matayo na kisha alikata simu. Natakiwa kutibiwa huu mguu sasa. Na bila kufanya hivyo najiona kabisa kwamba sitaweza kuendelea na misheni nyingine. Alikuwa anawaza pale tu bwana Papi Gosugosu na kisha alimpigia simu Ruby. Gosugosu, tayari umeshapata matibabu ya mguu? Ruby aliuliza pale swali mara tu baada ya kupokea simu ya bwana Papi Gosugosu. Ruby, mwanzo nilikwambia kwamba magaidi walifanikiwa kuvamia ofisi za SNSA hapa Arusha na kisha walimtorosha wale jamaa tuliokuwa tunamshikilia sisi pale, ambaye ndiye aliyetuelekeza mahali walikuwa watoto nyumbani kwa Sultani Jabiri. Hata hivyo tumefanikiwa kumuua. Changamoto iliyopo kwa sasa ni kwamba hatujui kabisa mahali lilipo sanduku jeusi ni wapi. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Japo kumekuwa na mafanikio makubwa sana Gosugosu katika misheni ya leo, lakini misheni kubwa kuliko zote imeshindwa kabisa kufanikiwa. Tumempoteza Fabrice Kayembe, tumepoteza Flash, lakini mwisho kabisa tumelipoteza sanduku. Hakuna chochote ambacho naweza kusema kwamba tumepata. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, samahani, unaweza kwenda pembeni kidogo, mahali ambako hakuna watu kabisa, tukazungumza kidogo? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Sawa Gosugosu, naomba nipatie sekunde chache. Alizungumza pale Ruby na kisha alikata simu. Mara baada ya sekunde chache alipiga tena.
Ulikuwa unasemaje Gosugosu? Ruby aliuliza vile. Sasa Ruby, nimepigwa simu na Matayo Mulumbi muda si mrefu hapa. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Unasema kwamba Matayo amekupigia simu Gosugosu? Ndio Ruby. Amenipigia simu, alikuwa anataka kujua kama misheni imefanikiwa ama la. Nikamjulisha kilichotokea chote, namna vile ambavyo tumempoteza Fabrice Kayembe dakika za mwisho kabisa pamoja na ile flash pia. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Kwa sasa amezungumza kitu gani mara baada ya kumweleza kwamba tumeshindwa kufanikiwa kumpata Fabrice Kayembe? Ruby alikuwa anauliza vile swali kidadisi. Kusema kweli amesikitika sana yani. Na amekupatia maelekezo yoyote pengine kuhusu Fabrice Kayembe kwamba ni nani? Na ni kwa nini alikuwa ni mtu muhimu sana kwa magaidi? Ruby alikuwa anaendelea tu kufukunua taarifa kwa bwana Gosugosu. Hapana, Matayo hajazungumza jambo lolote lile. Lakini amesema kwamba kesho atatoa tena misheni nyingine. Gosugosu alikuwa anajibu vile. Atatoa misheni nyingine tena? Ndio Ruby. Gosugosu, mimi nimeshamaliza, sitaki tena misheni nyingine yoyote na Matayo Mulumbi. Ruby alikuwa anazungumza vile kwa hamaki kweli kweli. Ruby, nisikilize kwanza Ruby. Gosugosu alikuwa anaita vile kwa utulivu kabisa. Gosugosu, kama nilivyokuambia tu, mimi nimeshamaliza kabisa kufanya kazi na Matayo Mulumbi. Sitaki kabisa kusikia tena kitu chochote kuhusu yeye. Tumetekeleza misheni aliyotoa bila kutoa maelekezo yoyote alikuhusu Fabrice Kayembe. Bado tena anataka kutoa tena misheni nyingine kwetu? Gosugosu, mimi binafsi nimeshaanza kupoteza imani na Matayo Mulumbi. Na hukumuuliza kuhusu swala la yeye kuwepo kwenye ndege iliyopotea? Na hujamuuliza kabisa kwamba yuko wapi kwa sasa? Ruby alikuwa anauliza pale maswali mfululizo. Hakunipatia nafasi kabisa ya kumuuliza chochote Ruby. Gosugosu alikuwa anajibu vile. Gosugosu, mimi nafikiri kwamba tumeshamaliza. Sitaki tena tuingie katika misheni nyingine na Matayo Mulumbi ambayo hatujui kabisa chipuko lake ni lipi. Kwa sasa jitahidi upate matibabu, kesho urejee Dar es Salaam Gosugosu. Na kila kitu naamini kabisa kitaishia hapo. Sehemu iliyobaki wataendelea nayo tu SNSA. Alikuwa anazungumza vile Ruby kwa hasira na kisha alikata simu. Gosugosu alishusha pumzi. Alishuka kwenye gari na kisha kuelekea kwenye hema ambalo hili kulikuwa na madaktari ambao walikuwa wanatoa huduma. Akajitambulisha kwamba alikuwa amepigwa risasi mbili na kisha akazitoa kwenye mguu wake. Madaktari walibaki walikuwa wanamtazama tu kwa mshangao. Walikuwa wanajiuliza inakuwa vipi mtu amepigwa risasi na kisha anajichana mwenyewe na kujitoa risasi hizo. Walimlaza katika kitanda na kisha kuanza kuyashughulikia majeraha yake. Wakati anaendelea tu kupatiwa matibabu, alitokea kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Aliwataka madaktari wampatie nafasi, alikuwa anahitaji kuzungumza jambo na huyo Gosugosu. Gosugosu, nimepigiwa simu na Ruby hapa, anahitaji kuzungumza na wewe. Umepigiwa simu na Ruby? Gosugosu alishangaa kweli kweli kusikia hivyo, kwa sababu dakika mbili tu zilizopita alikuwa ametoka kuzungumza na Ruby. Ndio, amesema kwamba nikupatie simu yangu, anataka kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa na kisha kumpatia simu Gosugosu. Hello Ruby. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Gosugosu, nimetumia simu nyingine hapa kumpigia kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ili kusudi utumie simu yake tuzungumze. Kuna mambo ambayo yanaendelea hapa SNSA kwa sasa na nataka uyajue pia na wewe. Kuna kitu gani tena Ruby? Gosugosu alikuwa anauliza vile kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. SNSA hawajui kabisa uchawi wangu uko vipi katika masuala ya teknolojia. Nimegundua kwamba wamekuwa wanafuatilia simu yangu muda wote. Wanachunguza nawasiliana na nani na nazungumza kitu gani pia na huyo mtu. Wanasikiliza kila simu ambao wanapiga ama kupigiwa na mtu. Nafikiri wanafanya hivi kwa sababu ya lile swala la Matayo Mulumbi. Wanajua wazi kabisa kwamba sisi tuna ukaribu naye mkubwa na wanataka sana kujua mahali alipo ni wapi, na ndio maana wananichunguza mimi kujua kama nawasiliana naye. Waliponipigia simu nilizungumza kwa ukali sana namna ile ili kusudi kuwapoteza wale ambao wanatufuatilia, lakini sikumaanisha yale yote niliyosema. Mimi namwamini sana Matayo kwa 100%, na naamini kabisa kwamba lazima kuna kitu ambacho kiko nyuma ya haya yote yanayoendelea. Kwa hivyo tunatakiwa kufanya kila kitu ambacho tunaweza kuhakikisha kwamba tunatimiza maelekezo yake. Nataka unieleze kwa kina alichokueleza ni kitu gani Matayo alipokupigia simu.
Ruby alikuwa anauliza pale swali. Hakuna jambo tu ambalo alielekeza. Anataka tulihifadhi lile sanduku jeusi sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye atajua mahali lilipo. Amesisitiza sana kwamba tusiendelee kushirikiana na SNSA. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Haukumueleza kwamba sanduku nalo tumelipoteza ama? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Ruby, sanduku bado tuko nalo. Ni kweli kabisa kwamba magaidi walikuwa wamelichukua, lakini kwa sasa liko kwenye mikono yetu. Asante sana kwa taarifa hii Gosugosu. Nilifadhaika kweli kweli waliponiambia kwamba magaidi wamelichukua sanduku. Kama alivyokuelekeza Matayo, basi hakikisha kwamba sanduku linafika Dar es Salaam ili kusudi tulihifadhi vizuri. Kuna ndege ya jeshi inaondoka usiku wa leo inakuja Dar es Salaam, na tayari nimeshafanya mpango utaondoka na hiyo ndege leo kuja Dar es Salaam. Kamanda wa polisi Arusha atakupatia maelekezo. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Sawa, asante sana Ruby. Na vipi sasa kuhusu yule mwanamke Liliani, tutamwacha ama? Kwa sababu yule anaweza akatusaidia sana katika kufahamu mtandao wa magaidi ili kusudi tuweze kufuatilia kufahamu alipoaga ni wapi. Alikuwa anauliza vile swali Gosugosu. Huyu ataendelea kuwa katika mikono ya jeshi la polisi Gosugosu. Watambana na kisha atawaeleza kila kitu. Sisi misheni yetu imeshamalizika. Jitahidi kwa kila uwezavyo sanduku jeusi liweze kufika salama Dar es Salaam. Alizungumza vile Ruby na kisha aliagana na Gosugosu, na Gosugosu akamrejeshia simu yake kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Naamini kwamba tayari Ruby amekupatia maelekezo bwana Gosugosu. Alizungumza vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Ndio, ni kweli kabisa kamanda. Ruby amenipatia maelekezo. Ni saa ngapi tunaondoka? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Itakuwa ni ndani ya lisali moja kutokea sasa. Ndege ndio itakuwa inaruka. Kamanda alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaitazama saa yake. Gosugosu alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu kwenye mguu wake. Tukielekea sasa Dar es Salaam katika ofisi za SNSA, Secret National Security Agency. Hapa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Maureen, misheni yetu mimi pamoja na Gosugosu imeshamalizika. Tulikuwa tunahitaji kumwokoa Fabrice Kayembe, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kufanikisha misheni hiyo. Fabrice ameuawa, tumekosa flashi na muhimu zaidi ni sanduku jeusi pia tumelikosa. Mimi na Gosugosu kwa hapa tulipofika tunakabidhi kila kitu kwenu SNSA. Mtaendelea tu kumalizia kila kitu ambacho kimebaki. Bado kuna mengi ambayo SNSA mnatakiwa kuyafanya. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, kusema kweli kabisa sina chochote cha kuzungumza kwa sasa. Japo nilikuwa natamani sana muendelee kushirikiana na sisi, kwa sababu kusema kweli kabisa uwezo wenu ni mkubwa sana. Alikuwa anazungumza pale Maureen. Maureen, hapa ni nyumbani kabisa kwetu. Muda wote tukihitajika basi tutakuja kwa ajili ya kusaidia. Lakini kwa sasa jukumu letu tumelimaliza na tunawaachia nyinyi muendelee tu pale ambapo tumeishia. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, kwanza kabisa nashukuru sana na nikiri kabisa kwamba tumejifunza mambo mengi sana kutokea kwenu. Na bila nyinyi inawezekana kabisa kwamba muda huu tusingewapata kabisa wasichana 40. Imekuwa ni siku iliyokuwa na mafanikio makubwa sana kwetu. Japo ni kweli kabisa tumepoteza watu wetu wengi, lakini vile vile tumefanikiwa kuwakomboa mateka waliokuwa wametekwa. Kwa hivi sasa tayari nimeshatuma timu inaelekea Arusha na kila kitu naamini kabisa kwamba kitakaa sawa. Alikuwa anazungumza vile Maureen. Nashukuru sana Maureen. Lakini kabla sijaondoka nataka kuwasiliana na Mheshimiwa Rais ili kusudi nimuage. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Maureen akampigia simu Mheshimiwa Rais kwa kutumia simu yake. Hello Maureen. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alizungumza vile mara baada ya kupokea simu hiyo. Mheshimiwa Rais, samahani, ni mimi hapa Ruby. Ruby, nilikuwa najiandaa kuja hapo SNSA usiku wa leo kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya leo. Hongereni sana kusema kweli kabisa kwa kufanikiwa kuwakomboa mateka. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kazi imefanyika kubwa sana, lakini bado pia kazi iliyobaki ni kubwa vile vile. Kama ulivyosikia watoto 28 bado wanaendelea kushikiliwa na magaidi. Mimi pamoja na mwenzangu Gosugosu tumekamilisha misheni yetu.
Kwa hivyo nimekupigia simu ili kusudi kukushukuru sana kwa kutuamini na kutupatia nafasi kubwa kama hii katika misheni hii. Sehemu iliyobaki itaendelea kufanywa na SNSA pamoja na idara nyingine za ulinzi na usalama. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Ruby, mimi ndiye ambaye napaswa kuwashukuru sana kwa kazi kubwa sana mlioifanya, hasa kwa kushirikiana kwenu na SNSA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Japo misheni yetu ya kumwokoa Fabrice Kayembe imeshirikana, lakini tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa kuwakomboa watoto wetu na mateka waliokuwa wanashikiliwa na magaidi katika ukumbi wa KICC. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Kesho Gosigosi ataletwa hapa Dar es Salaam kupata matibabu zaidi. Nitapenda kuonana naye kumshukuru pia kwa ushujaa wake mkubwa wa kukubali kuingia katika jengo lile. Na kuhusu Aga Isempa, tutaendelea tu kufuatilia ndege aliyopanda, na kwa taarifa tuliyopata hivi sasa ni kwamba ndege hiyo kwa sasa inaonekana kuelekea nchini Kenya. Ndege za jeshi zinafuatilia zaidi ndege hiyo kwa umakini mkubwa. Tutahakikisha tunamwokoa Aga Isempa pamoja na watoto wote 28 walioko ndani ya ndege hiyo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Pius. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na nakutakia usiku mwema pia. Alizungumza vile Ruby na kisha kuagana na Mheshimiwa Rais. Maureen alimsindikiza Ruby mpaka nje katika gari lake. Ruby aliondoka rasmi kabisa katika ofisi hizo. Dakika mbili tu mara baada ya Ruby kuondoka, kulitokea mlio fulani kwenye simu yake. Haraka haraka aliweka kifaa sikioni na kisha kubonyeza simu katika simu yake na akaanza kusikiliza mazungumzo. Maureen, vipi, nipatie taarifa? Ilisikika sauti ya Jenerali Pius Mawingu ilikuwa anazungumza vile. Mheshimiwa Rais, tayari Ruby amekwisha ondoka hapa na nimepokea taarifa kutoka kwa watu wangu niliowaweka kumfuatilia Ruby kama ambavyo ulikuwa umenielekeza. Alikuwa anazungumza vile Maureen na Ruby alishtuka kweli kweli. Yaani kumbe rais ndio aliyotoa maelekezo kwamba tuchunguzwe. Ruby alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kugundua hilo. Wamepata kitu gani watu wako? Rais alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, Ruby pamoja na Gosugosu walizungumza kwa simu usiku wa leo. Alizungumza pale Maureen na kisha alicheza mazungumzo kati ya Ruby pamoja na Papi Gosugosu kupitia spika ambazo hizi zilikuwepo katika mitambo ya mezani katika ofisi za SNSA. Rais aliyasikia vizuri kabisa mazungumzo hayo. Kazi nzuri kabisa Maureen. Endelea kuwafuatilia zaidi, tutagundua tu mengi baadaye. Alizungumza vile Jenerali Pius Mawingu na kisha kukata simu. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, Rais Pius Mawingu alikuwa na kikao kizito kwelikweli muda huu na mkuu wa majeshi pamoja na wakuu wa vikosi mbalimbali vya jeshi. Wakati kikao kinaendelea, mkuu wa majeshi alipigwa simu. Alipokea na kisha kuzungumza na huyu ambaye alikuwa amempigia na kisha alimgeukia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimepewa taarifa hapa kwamba ndege zetu za kivita ambazo zilikuwa zinaifuatilia ndege ya magaidi zinakaribia kufika katika anga la Kenya. Kiitifaki hawataweza kabisa kuingia katika anga la nchi nyingine bila kibali. Kwa hivyo tunakuomba sana uzungumze na rais wa Kenya aweze kutoa kibali kuruhusu ndege zetu ziendelee kuifuatilia ndege hiyo ya magaidi. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa majeshi wa nchi. Rais Jenerali Pius Mawingu hakuchelewa. Pale pale alichukua simu yake na kisha kumpigia rais wa Kenya Bwana Daniel Mwangi. Mheshimiwa Rais, vipi habari za usiku huu bwana? Alikuwa anazungumza vile Rais Pius. Ilikuwa ni mara baada ya Rais Daniel Mwangi wa Kenya kupokea simu. Nzuri kabisa Rais Pius, poleni sana kwa mambo yanayoendelea huko Tanzania. Lakini pia hongereni sana kwa kufanikiwa kuwadhibiti magaidi. Alikuwa anazungumza vile Rais Daniel. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwadhibiti magaidi na kuwakomboa wasichana waliokuwa wametekwa. Lakini kwa bahati mbaya viongozi wa magaidi hao wamefanikiwa kutoroka na huku akichukua baadhi ya wasichana wengine ambao wanapata 28. Na hivi sasa tunavyozungumza ndege waliopanda iko angani inakaribia kuingia katika anga la Kenya. Ndege zetu mbili za kivita kutoka kwenye kikosi chetu cha anga zinaifuatilia hiyo ndege waliopanda magaidi. Na pindi itakapoingia katika anga la Kenya, basi ndege zetu zinazoifuatilia ndege hiyo hazitaweza kabisa kuingia. Kwa hivyo sasa, Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu ili kusudi kuomba ruhusa ndege zetu za vita ziruhusiwe kuingia katika anga la Kenya Kwa minajili ambayo nimekuelekeza, kwa minajili hii ambayo nimekueleza. Alikuwa anazungumza vile rais wa Tanzania. Jenerali Pius, kusema kweli kabisa sio rahisi kutoa maamuzi ya haraka katika jambo kama hili. Kama unavyojua, zipo taratibu za kufuata ili kusudi kuruhusu ndege hizo ziweze kuingia katika anga letu la Kenya na kuendelea na operesheni yake. Alikuwa anajibu vile rais wa Kenya Daniel Mwangi, lakini alikatishwa na Jenerali Pius. Lakini Mheshimiwa Daniel, mimi sioni kabisa ugumu wowote katika swala hili, kwa sababu kinachofanywa na ndege zetu ni kuifuatilia tu ndege hiyo na kujua inakoelekea ni wapi. Hakuna operesheni yoyote ya kijeshi itakayofanyika. Naomba sana unielewe katika hilo Mheshimiwa Rais. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais Pius. Lakini sasa bado jambo hili sio rahisi kabisa, linahitaji muda zaidi. Kile ambacho nakushauri ni kwamba kwa sababu ndege hiyo inaelekea katika anga la Kenya, basi tuachie sisi jukumu hilo. Vikosi vya anga vya jeshi la Kenya vitaendelea kuifuatilia hiyo ndege na kujua inaelekea wapi. Tukishajua basi tutakupatia taarifa. Alikuwa anazungumza pale rais wa Kenya. Mheshimiwa Rais Daniel, ndani ya ndege hiyo kuna wasichana waliotekwa na magaidi. Hatujui kabisa bado wanapelekwa wapi. Kwa hivyo tunahitaji sana kuifuatilia hiyo ndege, tafadhali sana. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokueleza tu kwamba hiyo ndege itakapoingia katika anga la Kenya, litakuwa ni jukumu la vikosi vya Kenya kuifuatilia na kujua ni wapi ambapo inaelekea. Na kama ikiwezekana basi tutawaokoa watoto wote waliomo katika ndege hiyo. Naomba sana uwe na imani na vikosi vyetu, vitafanya kazi hiyo vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza pale rais wa Kenya. Mheshimiwa Rais Daniel, kuna ugumu gani kuruhusu ndege zetu zifanye kazi ya kuifuatilia ndege hiyo? Ama unataka niziingize kwa nguvu ndege zetu katika anga lako la Kenya? Jenerali Pius aliuliza pale kwa sauti ya ukali. Mheshimiwa Rais Pius, naomba nikuweke wazi kabisa kwamba ndege za vita za Tanzania zitakapoingia katika anga la Kenya bila ruhusa, basi huo utakuwa ni uvamizi na ndege hizo zitatunguliwa. Hamwezi kabisa kutungua ndege zetu nyinyi. Alikuwa anazungumza pale kwa ukali kweli kweli rais wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na kueleza ukweli kabisa kwamba usijaribu kutumia nguvu katika swala hili. Tuachie sisi jambo hili kama ambavyo nimekueleza. Pale ndege hiyo itakapoingia katika anga letu la Kenya, basi itakuta tayari vikosi vimejipanga vyema kabisa na wataanza kuifuatilia ndege hiyo hatimaye kuokoa watoto wote waliomo ndani. Naomba Mheshimiwa Rais tusifanye jambo hili kuwa kubwa. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Daniel Mwangi. Basi sawa Mheshimiwa Rais, maafisa wetu wa jeshi la anga watawasiliana na wenzao wa Kenya ili kusudi zoezi la kuifuatilia hiyo ndege iliendelee pale ambapo itakapokuwa imeingia Kenya. Asante sana Jenerali Pius. Nitakujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Alizungumza pale rais wa Kenya na kukata simu. Rais Jenerali Pius akiwa amekunja sura yake alimtazama mkuu wa majeshi. Rais wa Kenya amekataa kabisa ndege zetu zisiingie katika anga lake la Kenya kuwafuatilia magaidi. Mkuu wa majeshi, ulikuwa na shauri kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Jenerali Pius Mawingu. Mheshimiwa Rais, alichozungumza Rais wa Kenya Daniel Mwangi ni sahihi kabisa. Hatuwezi kuingiza ndege zetu za vita ndani ya anga lao bila kufuata utaratibu. Yuko sahihi kabisa Mheshimiwa Rais. Lakini mbona sisi tunaofuatilia magaidi ambao wamekuwa wakiendesha mashambulio mbalimbali hata nchini Kenya kwenyewe? Rais alikuwa anazungumza pale kwa hamaki. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na hayo Mheshimiwa Rais, hatuwezi kabisa kutumia nguvu katika swala hili. Tunaweza kuanzisha mgogoro mwingine mkubwa sana kati yetu na watu wa Kenya. Kwa hivyo tufanye kama alivyoshauri Mheshimiwa Rais kwamba tuviache vikosi vya Kenya viendelee kufuatilia halafu watupatie taarifa. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa majeshi wa Tanzania CDF, na kikao kilikuwa kinaendelea. Ndege za kivita za kikosi cha anga cha Tanzania ambazo hizi zilikuwa zinaifuatilia ndege iliyowabeba wasichana waliotekwa na magaidi ziligeuza njia mara baada ya ndege hiyo kuingia katika anga la Kenya. Hakukuwa na ndege nyingine yoyote iliyokuwa inafuata ndege hiyo ya magaidi mara baada ya kuingia katika anga la Kenya. Ndani ya ndege hiyo Agai Sempa alizinduka Akajikuta alikuwa amefungwa pingu katika chumba ndani ya chumba kidogo. Nahisi bado tuko angani. Lazima tu nitafute namna ya kufanya kujiokoa hapa. Maana kama ndege ikitua hawa magaidi hawataweza kabisa kuniacha kuwa hai. Alikuwa anawaza vile tu Agai katika moyo wake. Alikohoa mfululizo. Mlango wa kile chumba ulifunguliwa. Waliingia magaidi wawili. Unaona sasa umeamka eh? Ni bora hata ungeomba fahamu zako zikupotee milele usizinduke tena. Kwa sababu kile ambacho wanakwenda kukutana nacho ni kitu ambacho hujawahi kabisa kukishuhudia katika maisha yako yote. Tumekushuhudia ukiua wenzetu wengi, na sasa ni zamu yako, na wewe tutakutoa uhai kama ulivyowatoa wenzetu. Lakini kwako itakuwa ni tofauti kidogo. Utakufa kwa mateso makali mno. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya magaidi akamlamba Agai kofi zito kweli kweli la usoni mara baada ya kuyazungumza hayo. Wewe si ndo ambaye unajifanya shujaa wa Tanzania eh? Siku zote mashujaa huwa wanakufa kwanza. Endelea kuvuta pumzi zako za mwisho mwisho, kwa sababu muda wako wa kuvuta hewa hii safi unakaribia kumalizika. Alikuwa anazungumza vile gaidi mwingine kwa kejeli na maudhi kweli kweli. Naombeni maji ya kunywa, alizungumza vile Agai kwa sauti dhaifu. Magaidi hawakujali kabisa, zaidi waliangua kicheko kikubwa kweli kweli. Tangu lini maiti ikaomba maji? Alikuwa anajibu vile mmoja kati ya wale magaidi. Waliendelea tu kucheka na kisha mmoja akafungua zipu ya suruali yake na kisha alimkojolea Agai. Alipomaliza walifunga mlango na kisha waliondoka. Hao jamani, kweli kabisa wanamaanisha kile ambacho wanazungumza. Yaani kama nisipoweka jitihada hapa lazima wataniua tu. Lazima nitafute mbinu kwa ajili ya kujiokoa na kuwaokoa wale wasichana wengine waliotekwa. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Agai akaanza kukohoa tena mfululizo ili kusudi kuwashtua wale magaidi. Mlango ulifunguliwa. Aliingia gaidi mmoja. Alimuona Agai alikuwa anatetemeka. Alikuwa anadhani kwamba labda pengine alikuwa anataka kukata roho. Akamfuata na kisha kumfungua pingu ambazo alikuwa amefungwa mikononi. Lakini ghafla kwa kasi ya umeme Agai aligeuka kama mbogo. Alimtandika kichwa kizito kwelikweli gaidi ule. Gaidi alipepesuka na kisha kuanguka. Hakumpatia nafasi ya kuinuka. Akamwongezea tena ngumi mbili mfululizo. Gaidi alihisi kizunguzungu na kwa kasi ya ajabu alimgeuza na kisha kumkaba kabali nzito. Gaidi akajitahidi kwelikweli kufurukuta, lakini taratibu alianza kulegea. Agai akamwachia gaidi na kisha alikwenda chini kama furushi. Asante Mungu, alizungumza pale Agai na kisha kuichukua bastola ya gaidi ambaye alikuwa amemuua. Taratibu alifungua mlango na kisha kuchungulia nje. Aliwaona magaidi wawili walikuwa wamesimama wakiwa wanazungumza. Hawakuwa na wasiwasi wote ule. Hawakujua kabisa kama mwenzao tayari alikuwa ameuawa huko upande wa pili. Agai akaufungua mlango zaidi na kisha kutoka. Akatazama upande mwingine na hakukuwa na pilika pilika zozote zile. Akarejesha tena jicho lake katika wale magaidi halafu akawashtua. Magaidi waligeuka. Ghafla wote wakapeleka mikono yao zilipo bastola zao, lakini hiyo haikusaidia kitu. Agai alikuwa ni mwepesi kwelikweli kama umeme. Akaizinga bastola yake haraka haraka na kisha ikasikika milio tu ya risasi. Magaidi wote wawili wakaanguka chini. Aliwafuata na kisha kuwaongeza risasi kadhaa katika miili yao, ikiwa ni kuhakikisha kweli kama wote wamekufa. Wanafunzi walipiga kelele mara baada ya kusikia milio ya risasi. Aliwatuliza na kuhakikisha kwamba yuko pale kwa ajili ya kuwaokoa. Aliwauliza watoto wale kwamba magaidi walikuwa ni wangapi mle ndani ya ndege, wakamjibu kwamba walikuwa ni watatu. Moja kwa moja Agai sasa akawafuata marubani huko upande wa pili. Tunageuza ndege na kuelekea tulikotoka, alikuwa anazungumza vile Agai, na huku alikuwa anawaelekezea bastola. Lakini mafuta yaliyomo ndani ya ndege ni kidogo sana, hayataweza kabisa kutufikisha kokote kule. Ili kusudi tuweze kurejea tulikotoka, basi tunapaswa kuongeza mafuta. Upo uwanja wa ndege karibia na hapa tulipo. Tunaweza kutua na kuongeza mafuta na kisha tutarejea tulikotoka. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya marubani. Agai hakuwa na jinsi, ilibidi tu akubali kwa sababu hakuwa na utaalamu wowote kuhusu masuala ya ndege. Akakubali tu kishingo upande ushauri wa hao marubani.
Kwamba ndege hiyo itue katika uwanja mdogo wa ndege wa chuo cha kujifunzia urubani na ufundi wa ndege kilichopo Mombasa. Agai akawafuata wanafunzi na kisha kuhakikisha kwamba wote watakuwa salama. Ni kweli kabisa ndege ilitua kwa muda mfupi kujaza mafuta na kisha wakaruka na kurejea tena Tanzania. Mara baada ya kuwapatia moyo wale wanafunzi, aliwafuata marubani na kisha kuwataka wampatie simu. Mmoja kati ya marubani alitoa simu yake na kisha kumpatia. Kichwa cha Agai kilikuwa na namba moja tu ambayo alikuwa anaikumbuka. Ilikuwa ni namba ya shirika la ujasusi la Tanzania ambako ndio alikuwa anafanya kazi hapo mwanzo. Akaiandika namba katika simu hiyo ambayo kwa sasa ilikuwa inatumia mtandao wa Kenya na kisha alipiga. Naomba sana kwa Mungu namba hii iwe bado inatumika mpaka sasa. Agai alikuwa anawaza pale tu wakati anajaribu kupiga simu. Simu ilianza kuita. Asante Mungu, alizungumza pale Agai. Haikuchukua muda mrefu simu ilipokelewa. Halo? Halo, hapo ni shirika la ujasusi la Tanzania? Ndio, nikusaidie nini? Mimi naitwa Agai Sempa, nimewahi kufanya kazi hapo katika shirika hilo. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na mkurugenzi tafadhali. Ni muhimu sana lakini pia ni haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Agai haraka haraka. Subiri kidogo, alizungumza pale bidada ambaye huyo ndio alikuwa amepokea simu. Mara baada ya sekunde chache ikasikika sauti ya kiume. Halo? Halo mkurugenzi. Mkurugenzi hayupo. Niko mimi hapa badala yake. Ulikuwa unasemaje? Alikuwa anauliza pale swali jamaa aliyekuwa amepokea simu. Hakujitambulisha kabisa jina lake, alikuwa anaitwa nani? Samahani, niko katika ndege ya magaidi. Kuna wasichana 28 ndani ya ndege hii wametoroshwa na magaidi. Nimefanikiwa kuwaua magaidi wote, lakini ndege haina mafuta ya kutosha kurudi Tanzania. Nilikuwa naomba mjulishe rais wa Tanzania kwamba niko salama kabisa, na cha muhimu zaidi azungumze na rais mwenzake wa Kenya, amwambie kwamba tunakaribia kutoka katika uwanja mdogo wa ndege wa chuo cha kufundisha urubani na ufundi wa ndege cha Mombasa kwa ajili ya kujaza mafuta. Tunaomba sana ulinzi na kama ikiwezekana tupatiwe ndege nyingine tuweze kuwarejesha nyumbani wanafunzi wote hawa. Sawa Agai, hakuna tatizo. Tunamjulisha rais sasa hivi hapa, alijibu vile jamaa huyu kutoka huku kwenye shirika la ujasusi la Tanzania. Na wakati huo tayari ndege ilikuwa imeshaanza kutua katika uwanja mdogo wa Mombasa, ambao huu ulikuwa na taa za kuwezesha ndege kutua hata usiku. Mara ndege ilipotua, marubani wakashuka kwa ajili ya kwenda kushughulikia swala la mafuta. Ghafla yakatokea magari 6 yaliyokuja kwa kasi kweli kweli, na kutoka kwenye magari yale walishuka watu waliokuwa na silaha nzito. Walianza kukimbia kuelekea huko kwenye ndege. E bwana, ndio tuseme kwamba mwisho wa Agai umefika ama ni namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, hiyo itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi inaitwa Kamata au Ua.